Ambapo tunaona jumla ya ajali 25 zimeripotiwa kwa mwezi Julai 2025. Wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ambazo ni ajali tano sawa na asilimia 20.0 ukilinganisha na wilaya nyingine. Mlinganisho wa AjaliZaBarabarani kwa mwezi wa Julai 2025 na Juni 2025, idadi ya AjaliZaBarabarani zilizotokea kwa mwezi Julai 2025 zimeongezeka kwa asilimia 4.2 na kufikia ajali 25 kutoka ajali 24 kwa mwezi wa Juni 2025. Mwezi wa Julai 2025 tumeona wilaya ya Magharibi A ndiyo imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ambazo zilikuwa ni tano, na mwezi Juni 2025 wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ni ajali 4. Mlinganisho wa AjaliZaBarabarani kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024, idadi ya AjaliZaBarabarani kwa mwaka zimeongezeka kwa asilimia 19.0 na kufikia ajali 25 kwa mwezi wa Julai 2025 kutoka ajali 23 kwa mwezi wa Julai 2024. Wilaya Magharibi A ndiyo iliyoripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Julai 2025 na wilaya Magharibi A pia imeripotiwa kuwa na ajali zaidi kwa mwezi Julai 2024 ambazo zilikuwa ni ajali tano. Kwa upande wa idadi ya waathirika wa AjaliZaBarabarani kwa mwezi Julai 2025, jumla ya waathirika 37 wameripotiwa kwa mwezi Julai 2025, ambapo waathirika 34 ni wanaume na waathirika watatu ni wanawake. Wilaya Magharibi B imeripotiwa kuwa na waathirika wengi zaidi ambayo ilikuwa na waathirika 8 sawa na asilimia 21.6 ya waathirika wote ikilinganishwa na wilaya nyingine. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Juni 2025, idadi ya waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 imeongezeka kwa asilimia 29.4 na kufikia waathirika 22 kutoka waathirika 17 kwa mwezi Juni 2024. Idadi ya juu ya waathirika waliofariki mwezi Julai 2025 wameripotiwa kutoka wilaya ya Magharibi A na Magharibi B ambapo kulikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Juni 2025 waathirika wengi waliripotiwa kutoka wilaya ya Kati ambao kulikuwa na waathirika wanne. Mlinganisho wa waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024, waathirika waliofariki kwa mwezi Julai 2025 wameongezeka kwa asilimia 29.4 na kufikia waathirika 22 kutoka waathirika 17 waliofariki kwa mwezi Julai 2024. Idadi kubwa ya waathirika waliofariki mwezi Julai 2025 tumeona ni kutoka wilaya ya Magharibi A na Magharibi B ambazo zilikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Julai 2024 walikuwa ni kutoka wilaya ya Magharibi A pia ambayo ilikuwa na waathirika wanne. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Juni 2025, waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 wamepungua kwa asilimia 28.6 na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 21 kwa mwezi Juni 2025, ambapo kwa mwezi Julai 2025 wilaya ya Kaskazini A na Magharibi A na Magharibi B zilikuwa na idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa ambapo kulikuwa na waathirika wanne kwa kila wilaya, na mwezi Juni 2025 idadi kubwa ya waathirika waliojeruhiwa walikuwa ni kutoka wilaya Kaskazini A na Magharibi A ambazo zilikuwa na waathirika sita kwa kila wilaya. Mlinganisho wa waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024, waathirika waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025 wameongezeka na kufikia waathirika 15 kutoka waathirika 13 waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2024.
Wilaya Kaskazini A na Magharibi B ndizo zimeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2025, ambapo kulikuwa na waathirika wanne kila wilaya, na wilaya Magharibi A ndiyo imeripotiwa kuwa na waathirika wengi waliojeruhiwa kwa mwezi Julai 2024, ambao waliripotiwa waathirika 6. Idadi na aina ya waathirika wa ajali za barabarani kwa mwezi Julai 2025. Miongoni mwa waathirika wa ajali za barabarani waliojeruhiwa na waliofariki kwa mwezi Julai 2025, waathirika wengi walikuwa ni abiria ambao ni waathirika 15, wapanda baiskeli na pikipiki waathirika 13, waendao kwa miguu 5 na madereva 4. Kwa upande wa idadi ya ajali na muda uliotokea kwa mwezi Julai 2025, ajali nyingi ziliripotiwa mwezi Julai 2025 zilitokea muda wa saa 9:01 jioni hadi saa 12 kamili jioni, ambapo zimeripotiwa ajali 13. Chanzo cha ajali za barabarani kwa mikoa kwa mwezi Julai 2025. Kati ya ajali 25 zilizoripotiwa kwa mwezi Julai 2025, tunaona ajali 23 zimesababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi na ajali 2 zimesababishwa na uzembe wa madereva. Mkoa wa Mjini Magharibi una idadi kubwa ya ajali zilizosababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi ambao ulikuwa na ajali 11, na mkoa wa Kaskazini Unguja ndio ambao una idadi kubwa ya ajali zilizosababishwa na uzembe wa madereva ambao ulikuwa na ajali 2. Kwa upande wa makosa ya barabarani, jumla ya makosa 6539 yameripotiwa kwa mwezi Julai 2025, ambapo makosa 6532 yameripotiwa kwa wanaume na makosa 7 yameripotiwa kwa wanawake. Wilaya ya Kati ina idadi kubwa ya makosa ya barabarani ambayo ilikuwa na makosa 1189 sawa na asilimia 18.2 ya makosa yote yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2025. Wilaya ya Micheweni ndiyo ina idadi ndogo ya makosa ya barabarani yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2025 ambayo ilikuwa na makosa 53 sawa na asilimia 0.8 ya makosa yote yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2025. Idadi na aina ya makosa ya barabarani kwa mwezi Julai 2025, tunaona kosa kuu lililoripotiwa kwa mwezi Julai 2025 ni kutofuata miongozo na kanuni za usalama barabarani ambayo yameripotiwa makosa 2406, yakifuatia kuzidisha idadi ya abiria na mizigo ambayo yameripotiwa makosa 1545 na kuendesha chombo cha moto yani gari, Vespa, pikipiki au 50 bila leseni, bima na leseni ya njia ambayo yalikuwa makosa 952. Orodha ya makosa haya matatu kati ya makosa yote 9 yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2025 yamechangia kwa asilimia 75.0. Mlinganisho wa idadi ya makosa ya barabarani kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Juni 2025, idadi ya makosa kwa mwezi yameongezeka kwa asilimia 22.3 na kufikia makosa 6539 kwa mwezi Julai 2025 kutoka makosa 5346 kwa mwezi Juni 2025. Wilaya ya Kati ndiyo imekuwa na idadi kubwa ya makosa kwa mwezi Julai 2025 ambayo ilikuwa na makosa 1189 na wilaya ya Mjini na Magharibi A zilikuwa na idadi kubwa ya makosa kwa mwezi Juni 2025 ambayo ilikuwa na makosa 809 kwa kila wilaya. Mlinganisho wa idadi ya makosa ya barabarani kwa mwezi Julai 2025 na mwezi Julai 2024, idadi ya makosa kwa mwaka yameongezeka kwa asilimia 20.3 na kufikia makosa 6539 kwa mwezi Julai 2025 kutoka makosa 5436 kwa mwezi Julai 2024.
Wilaya ya Kati ndio imekuwa na idadi kubwa ya makosa yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2025 ambayo tumeona ni makosa 1189, na wilaya ya Kati ndiyo ilikuwa na idadi kubwa ya makosa yaliyoripotiwa kwa mwezi Julai 2024 ambayo yaliripotiwa makosa 904. Na zifuatazo ndizo tozo zilizolipwa mahakamani kwa wilaya na idadi ya kesi kwa mwezi Julai 2025.